Siku ya leo nitakuhadithia kisa cha Nabii Musa na ukaidi wa Firaun hadi kuadhibiwa kwake na Mwenyezi Mungu. Kwa hakika historia haishi wino. Kuna simulizi za kale chungu mzima, na moja ya simulizi ya kale isiyoisha wino ni hadithi ya kisa na mkasa wa maisha ya Nabii Musa na baba yake mlezi Firaun. Hadi pale Firauni alipojitangazia uungu na kufanya ukaidi, umwagaji wa damu na kila aina ya uovu mpaka kuadhibiwa kwake kwenye bahari ya Sham. Simulizi ya kisa cha Nabii Musa na Firaun ni simulizi ya kweli iliyoelezwa ndani ya vitabu vyote vya dini. Ndani ya Biblia Takatifu, kisa cha Nabii Musa kimechimbwa na kuelezwa kiundani. Na ndani ya Korani Karim pia, kisa cha Nabii Musa na Firauni ndicho kilichoelezwa na kusimuliwa zaidi. Kwenye kitabu cha Quran, jina la Musa limetajwa mara 135, kuzidi hata jina la mtume yeyote yule. Imenilazimu kusoma maandiko matakatifu na machapisho ya wasomi wa theolojia ili kueleza kisa hiki maarufu zaidi ulimwenguni. Nabii Musa ni nabii wa Mwenyezi Mungu na mtume wa Mwenyezi Mungu, na pia ni kiongozi wa wana Israel aliyetumwa na Mungu akawaokoe wana Israel kutokana na utumwa na mateso makali waliokuwa wakiyapata kutoka kwa utawala wa kiongozi dhalimu na fasiki aliyekalia kimabavu nchi ya Misri. Karibu kwenye New Chapter. Jina langu naitwa Mtiga Abdallah. Awali ya yote, anza kwa kusubscribe kwenye chaneli hii ili uwe wa kwanza kupata simulizi. Miaka takribani 3000 iliyopita, taifa la Misri lilikuwa chini ya utawala wa mfalme dhalimu, fasiki, fisadi na kiburi. Huyu ni Ramesesi wa pili, yani Farao wa Misri. Nabii Musa ameishi kama mwanamfalme ndani ya kasri la Firaun. Akalelewa na Firauni kama baba yake, na mke wa Firaun Asia binti Udhaim alikuwa ni kama mama yake mlezi. Siku moja Firaun alikuwa amelala, ilimjia ndoto akiwa usingizini, akauona moto umetoka Palestina katika msikiti wa Aqsa jijini Jerusalem ukiingia katika nchi ya Misri. Moto huo ulikuwa unawaka huku ukizizunguka nyumba za watu wa kabila la Firaun na ukiziacha nyumba za wana Israel. Firauni alistaajabu na ile ndoto na hakuelewa inamaanisha nini. Kesho yake asubuhi, Firauni kiguna njia hadi kwa vizee vyake vichawi na magwiji wa kutafsiri ndoto, akawaomba wamtafsirie ndoto yake. Wazee hao wakamwambia kuwa kuna mtoto wa kiume atazaliwa katika kizazi cha wana wa Israel hivi karibuni, na huyo mtoto ndiye atakayekuja kuangamiza utawala wako na wana wa Israel watakuwa huru kabisa. Firauni akakasirika na kuhamaki sana, ndipo akapitisha sheria mpya kwa kila mtoto wa kiume wa wana Israel atakayezaliwa basi achinjwe. Wanajeshi wa Firauni wakatii agizo la Mungu wao na kuanza zoezi la kuchinja kila mtoto wa kiume aliyezaliwa katika nchi ya Misri. Kwenye utawala wa Firaun ndipo kulianzishwa mfumo wa mabalozi, yani wajumbe wa nyumba kumi, na kazi yao ilikuwa ni umbea tu na kufuatilia kila mwanamke mjamzito na mtoto atakayezaliwa. Na kama mtoto akizaliwa ni wa kike basi ni furaha kwa wazazi, na kama akizaliwa mtoto wa kiume inakuwa huzuni, vilio na majonzi. Zoezi la kuchinja vichanga vya kiume vya wana wa Israel lilikuwa kubwa hadi pale mawaziri wa Firauni wakamwambia kwamba huoni kuwa tukiwa tunawachinja wana wa Israel baadaye tutakosa nguvu kazi? Firauni ikambidi abadili mfumo na kuweka mfumo mwingine kuwa kwa kila mwaka mmoja hawachinji, ila mwaka unaofuata wanachinja kila mtoto wa kiume atakayezaliwa. Mwaka wa kuchinja ndio mwaka aliozaliwa Nabii Musa kwa mujibu wa tafiti za wana wa theolojia. Wanadai kuwa Nabii Musa alizaliwa mwaka 1300 kabla ya Kristo. Nabii Musa alipozaliwa walikuwepo askari wa Firauni wakimsubiri mama yake ajifungue ili wajue ni mtoto gani kazaliwa. Mungu akawapumbaza askari wa Firauni wakaondoka na wakasahau kurudi tena. Nabii Musa alipozaliwa akawa analia.
Mama yake kwa uoga akawa na hofu kubwa kuhusu askari wa Firaun wasije wakaisikia sauti ya mtoto wake, hivyo akawa anamnyonyesha kwa uoga sana. Mwenyezi Mungu akamwambia mama yake Nabii Musa kuwa mweke huyu mtoto kwenye sanduku, kisha sanduku hilo kaliweke mtoni. Mama yake Nabii Musa na dada yake wakafanya hivyo, kisha sanduku hilo likatupwa katika mto Nile. Mama yake akawa analia kwa kutengana na kichanga chake. Mwenyezi Mungu akamwambia kuwa usiwe na hofu na wala usihuzunike, Musa atarudi kwako na atarudi kwenye nyumba yako. Sanduku lililokuwa na Nabii Musa lilielea mpaka karibu na kasri la Firaun, ambapo mke wa Firaun Asia binti Udhaim na vijakazi wake wakaliona lile sanduku, wakalifungua na kukuta mtoto wa kiume, wakamchukua wakampeleka hadi mbele ya Firaun. Firaun alipomwona Musa aliwaza kumchinja, ila sauti ya mke wake Asia binti Udhaim ilimzidi nguvu, na wakakubaliana kwa pamoja kuwa awe mtoto wao wa kumlea kama mwana mfalme. Nabii Musa alipokuwa kwenye kasri la Firaun alianza kulia akitaka kunyonya. Wakatafuta wanawake wenye watoto wachanga ili wamnyonyeshe Musa, lakini Musa alikataa maziwa ya kina mama wote walioletwa kwake. Hadi pale dada yake alipoona vijakazi wa Firauni wakihaha na kumtembeza mdogo wake ili apate mtu wa kumnyonyesha. Dada yake Nabii Musa akawauliza vijakazi wa Firauni, niwaelekeze nyumba mtakayompata mama atakayemnyonyesha? Na ndipo akampeleka mama yake kwa Firaun. Nabii Musa akakubali ziwa la mama yake. Firaun akatenga kabisa mshahara wa kumnyonyesha Musa, yaani mwanao mwenyewe wa kumzaa unamnyonyesha na bado unalipwa mshahara. Ama kweli alipangalo Mola binadamu hawezi kulizuia. Kinasimuliwa kisa katika vitabu vitakatifu kuwa siku moja Firauni akiwa amelala, Nabii Musa akatambaa na kwenda kumvuta ndevu hadi akazichomoa. Firauni akaamka na kumkashifu Musa akisema kuwa huyu mtoto ndiye niliyemwota ataupindua ufalme wangu. Mke wake akamwambia kuwa huyu bado ni mtoto mdogo na wala hana uelewa. Firauni hakuridhika na majibu ya mke wake, akaagiza tende na kijinga cha moto. Firauni akamwekea Nabii Musa tende na moto. Musa akaufata moto na kuuweka kwenye ulimi wake. Ndipo Firauni alipojiridhisha kuwa Musa bado ni mtoto na wala hana uelewa, ila tukio hilo lilimsababishia Musa udhaifu wa utamkaji herufi vizuri. Nabii Musa akakuwa kwenye kasri la Firaun kama mwana mfalme hadi pale alipokuwa kijana mwenye afya, elimu, nguvu, busara na hekima. Siku moja akiwa njiani alimuona askari wa Firaun akimwonea na kumpiga mwana Israeli mwenzake. Alipotaka kumsaidia, askari wa Firauni akamkoromea Musa. Wakati wa purukushani, Nabii Musa alimpiga askari wa Firaun na kupoteza uhai wake pale pale. Siku iliyofuata alimkuta mwana Israeli yule yule wa mwanzo akifanya ugomvi na kumwomba tena Nabii Musa msaada. Nabii Musa alipokataa, yule mwana Israeli alivyoona hivyo, akahisi Musa amekasirika, akajikuta anasema, usinikasirikie na ukaniua kama ulivyomuua yule askari wa jana. Kauli hiyo vibaraka wa Firauni waliifikisha kwa Firauni kuwa mtu aliyeuawa jana Musa ndiye mhusika. Firauni akaagiza Musa akamatwe ili auawe. Kabla Nabii Musa hajakamatwa, alifikishiwa habari kuwa jeshi la Firauni linamtafuta ili wamuue, hivyo ni bora akimbie na atoke katika ardhi ya Misri. Musa aliamua kuondoka na kukimbilia katika eneo la Madian, nchi iliyo karibu na Syria na Misri. Kwa kupitia bahari ya Sham, Nabii Musa alitembea usiku na mchana kwa masiku mengi hadi alipofika Madiana. Alipofika katika mji wa Madiana akakutana na mabinti wawili wakiwa na mifugo yao wanataka kuinywesha maji, ila walishindwa kwa sababu jiwe la kisima linanyanyuliwa na wanaume 10 wenye nguvu. Ila Musa aliweza kulitoa jiwe hilo mwenyewe tena kwa mkono mmoja na kuwasaidia kunywesha mifugo yao. Kisha akarudi kukaa chini ya mti. Mabinti hao wawili baba yao alikuwa ni mzee Shuaib, yani mtume wa Mwenyezi Mungu aliyetumwa kuwahubiria neno la Mungu watu wa Madiana. Mabinti hao walirudi nyumbani mapema, hali isiyo ya kawaida. Mzee wao akawauliza, kulikoni leo, mbona mmewahi kurudi? Wakamweleza kuhusu Musa pale alipowasaidia kuchota maji. Nabii Shuaibu akamtuma binti mmoja akamuite Musa. Binti huyo akamfata Nabii Musa kwa uso uliojaa haya na kumwambia kuwa baba yetu anakuita. Nabii Musa akakubali na kumwambia binti huyo akae nyuma yake, na yeye akakaa mbele. Iwapo akikosea njia, basi atamrushia jiwe ili amwelekeze. Musa alivyofika nyumbani kwa Nabii Shuaib, alijitambulisha na kueleza historia yake. Nabii Shuaib akamwambia kuwa anataka kumwozesha moja ya mabinti zake. Nabii Musa akakubali na kufurahi, ila alipewa sharti na mzee Shuaib la kuchunga kwake mifugo kwa muda wa miaka 10. Nabii Musa alifanya kazi ya kuchunga mifugo kwa Nabii Shuaib kwa muda zaidi ya miaka 10. Nabii Musa alipomkumbuka mama yake na ndugu zake, akamwambia mke wake kuwa nimepakumbuka nyumbani Misri, jiandae, kesho nataka twende tukamuone mama. Nabii Musa akaondoka na mke wake pamoja na watoto wake. Wakiwa njiani, akaweka hema kwa ajili ya kupumzika. Musa akiwa hapo akaona moto mlimani, akaufata. Pindi alipokuwa akiukaribia moto huo, akasikia sauti inamuita, ewe Musa, mimi ni Mola wako mlezi niliyeumba mbingu na ardhi. Nabii Musa bado akaendelea kuufata moto. Ndipo Mungu akamwambia kuwa, Musa, hivyo viatu vyako vivue. Akavivua viatu, na Mwenyezi Mungu akamuuliza tena, mkononi mwako umeshika fimbo, ina kazi gani? Musa akasema kuwa fimbo hii ninaitumia kwa ajili ya kuangushia majani ya mifugo yangu. Mungu akamwambia Nabii Musa aitupe hiyo fimbo chini, na Musa alipoitupa fimbo hiyo ikageuka kuwa nyoka mkubwa. Mwenyezi Mungu akamwambia Musa kuwa weka mkono wako kwenye kwapa kisha utoe. Nabii Musa alivyofanya hivyo, ukatoka mkono ukawa unang'aa sana. Mwenyezi Mungu akamwambia Musa kuwa na kutuma kwa Firaun ukamhubirie neno la Mungu. Kwa hakika amevuka mipaka na ujeuri na anajiita yeye ndiye Mungu mkuu. Nabii Musa akamwambia Mwenyezi Mungu kuwa naogopa kwenda kwa Firaun, kule niliondoka nikiwa nimeua. Mwenyezi Mungu akamwambia Nabii Musa, nenda kwake ukamfikishie ujumbe huo, hato kufanya lolote. Nabii Musa akasema, Ee Mola wangu, mimi nina fundo kwenye ulimi wangu, ninashindwa kutamka vizuri. Ninaomba mjalie kaka yangu Harun kuwa msaidizi wangu, ili tukuabudu wewe na tukutaje wewe Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akakubali ombi la Nabii Musa, na Harun akawa nabii wa Mwenyezi Mungu. Na Mungu akamwambia Musa, nenda kwa Firaun uongee naye maneno laini. Firaun ana rekodi za kipekee duniani, rekodi ambazo hata Guinness Book of Record wanaogopa kuzichapisha. Hivi unafahamu kuwa Firauni ndiye binadamu pekee aliyepelekewa mtume rasmi kwa ajili yake? Yaani Nabii Musa alipokuwa katika mlima wa Tauri alipewa kazi mbili na Mwenyezi Mungu. Kazi ya kwanza ni kumfikishia neno la Mungu Firaun hadi amkubali Mwenyezi Mungu na aache kujiita Mungu, na kazi ya pili ni kuwakomboa utumwani wana wa Israel. Nabii Musa alipofika Misri akapokelewa na kaka yake Harun, kisha akampasha habari aliyopewa na Mwenyezi Mungu. Wote wawili wakamwendea Firaun kwenye kasri lake. Musa na Haruni wakasimama mbele ya Firaun wakamfikishia ujumbe kuwa wametumwa na Mola Mkuu, ila bado Firauni alitakabali na kusema yeye ni Mungu mkuu aliyeumba mbingu na ardhi na vyote vilivyomo, na hawezi kusikiliza kelele zao. Nabii Musa akamfikishia ujumbe Firauni kwa kumwambia kuwa yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Firauni akamwambia athibitishe kwa kufanya miujiza. Pale pale Nabii Musa akatupa fimbo yake chini ikageuka kuwa nyoka. Ghafla Firauni akaogopa na kumwambia Nabii Musa, wewe sio mtume na hayo ni mazingaombwe na uchawi tu.
Na mimi ninao watu wangu wanaoweza kushindana na huo uchawi wako. Firauni akaomba washindane na Nabii Musa, akawakusanya wachawi wake wote ili wafanye mashindano. Na tena akasema kuwa shindano hilo lifanyike mchana kweupe, tena iwe siku ya sikukuu. Siku ya shindano walikuja wachawi wa Firauni, tena waliosomeshwa uchawi na Firauni mwenyewe. Wakaiva na wakawa manguli na magwiji waliobobea katika fani ya uchawi. Wachawi wa Firauni wakatupa kamba zao chini, zikageuka kuwa nyoka pale pale. Nabii Musa akapatwa na uoga, kisha Mungu akamwambia kuwa, ewe Musa, itupe fimbo yako chini, ushindi utakuwa kwako. Nabii Musa alipoitupa fimbo yake chini, ikawa nyoka mkubwa sana, ikavimeza vinyoka vyote vya wale wachawi. Basi wachawi wote wa Firauni wakapiga magoti mbele ya Nabii Musa na kumwambia kuwa, tumemwamini Mungu wa Musa na Harun kuwa ni Mungu wa kweli. Kwa leo naomba niishie hapa. Jina langu naitwa Mtiga Abdallah. Usisahau kusubscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata simulizi kwenye ukurasa huu.